Alipotaka akate kichwa, huyu mwanamke akashtuka, akawahi, kisha akakamata mkono, wakaanza kunyang'anyana lile panga, huku akisema, Chidela kimbia, kimbia Chidela. Akamwangusha mwamba chini. Mtoto yuko mlangoni anazidi tu kushuhudia lile sakata. Akiwa kamkaba, huyu kidume akaanza kucheki uwezekano wa kupata panga. Akalikamata. Kisha akatufuatufua lile tumbo la mwanamke. Choma sana isee. Mtoto akaita mama, kisha akasepa. Hata alivyoinuka aliendelea kumshindilia beto nyingi sana huyu mwanamke. Baada ya hapo anakwenda kudili na mtoto papendikura. Huyu jamani nani? Wamemkosea kitu gani mpaka anawaua kikatili namna hii? Hapa inabidi tuanze mwanzoni kabisa ili tuweze kuelewa zaidi. Kama ni mgeni katika chaneli hii, naomba unisupport kwa kubonyeza neno subscribe, kisha turn on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Kuna hii familia wanaishi maisha ya tabu sana. Mtoto anaumwa, ndani hamna pesa wala chakula. Mke analia, haelewi cha kufanya. Mume kashika tama, yuko mbali kabisa kimawazo. Mke akamuita mume wake Tony, akaanza kumlalamikia isee. Mtoto wao Chidela hajala tangu jana, anaogopa kumpoteza isee, maana ndo mtoto wao wa pekee. Mwamba anadai yeye sio kipofu, anaona namna mtoto anavyoteseka, ila hana kitu mfukoni. Hata alipokwenda kupambana kule kwenye michongo ya Saidi ya Fundi hawakulipwa pesa zao. Huyu mke anaitwa Oma akaanza kumfosi mume wake aende akakope, akazime kiasi chochote kile cha pesa ili wasovu tatizo, watakuja tu kulipaga huko mbele ya safari. Jamaa alitaka agome, maana anakokopaga pesa kwa Mazi Okoro waga linamtukana sana na kumdhihaki mno. Akapiga moyo konde, akanyanyuka kwenda kukopa pesa mzee. Alikuja kujieleza sana kwa Mazi Okoro ili mradi tu apatiwe pesa, ila Mazi Okoro akamkazia, akasema kuwa alimkopesha kiasi cha pesa kipindi kilichopita, ila mwamba hakulipaga mpaka leo. Halafu leo hii amepiga magoti kisha anaomba pesa nyingine. Kamwe hawezi akafanya biashara ya kipumbavu, hawezi akafanya biashara na watu wazembe, wapuuzi kama yeye. Alipojaribu kumgusa mguu kuonyesha kuwa ana uhitaji sana na ile pesa, aliambulia teke, alichezea mateke ya kutosha, huku na maneno makali sana yakimwandama yeye. Mwamba akafunga geti na kuzama zake ndani, akimwacha muhitaji akigalagala pale chini. Akiwa kakosa lamani, kakosa matumaini, mara ghafla gari moja kali sana ikasogea karibu yake, honi zikawa nyingi mno, ikashushwa tinted. Mwamba anamshangaa Tony kwa namna alivyochakaa. Wanafahamiana sana watu hawa. Huyu tajiri anaitwa Kingfisher. Akawa anamsikiliza bwana Tony namna anavyoelezea maana halisi ya maisha kwa upande wake. Sio siri jamani, huyu mwamba anapitia changamoto nyingi sana, na hapa alipo yuko tayari kufanya chochote kile, ni mtu aliwalo na liwe, ili mradi tu aondokane na ishu ya umaskini. Umaskini unakera sana jamani. Umaskini unapelekea mtu unashindwa kabisa kujiamini. Kingfisher akasema kama yuko tayari inabidi waende kwa mkubwa wake anayeitwa Udo. Huyo ndiye atakayempatia yeye utajiri. Wakapanda ndinga kisha wakasepa. Wakafika bwana kwa mwamba Udo. Huyu ndo bingwa kabisa na mtatuzi mkubwa wa kupatia watu utajiri. Ila huu utajiri una masharti kadhaa. Ukiyafata vyema, daima wewe utakuwa tajiri maisha yako yote. Ila ukikosea mzee, sina hata mpango na wewe. Mwamba alikuwa akashika kibuyu, chungu ambacho kinahitaji huzuni. Chungu hiki hakinywi maji wala soda, ila kinakunywa maumivu. Maumivu kivipi yani? Furaha ya mkeo ndo umasikini wako, ila machozi pamoja na maumivu makali kwa mke wako ndo utajiri wako. Kwa hiyo machozi ya maumivu yatakapokuwa yanatiririka ya kutosha kwenye mboni za macho ya mke wako, utajiri hautakata kwenye nyumba yako. Lakini ikitokea siku mwanamke wako akifurahi, lazima urudi katika ishu ya ukapuku. Mwamba akakataa aisee, hawezi akamfanyia hivyo mwanamke wake, maana anampenda sana, na ukizingatia walivyotoka mbali, Aisee, hawezi akajaribu. Ghafla akapokea simu kutoka kwa mkewe, akaambiwa kuwa Chidela amezidiwa tena, na akaambiwa kuwa asipopeleka pesa mtoto anakufa. Mwamba tumbo joto, kichwa kinawaka moto. Akakubali masharti kwa kuwa ana shida. Akaambiwa kuwa achukue kisha anywe. Tony akachukua pale na kujiunganisha rasmi na hii michongo ya Udo. Alihangaika sana pale chini, huku mtoto wake hali inazidi kuwa mbaya sana. Mama analia tu na anamfariji binti yake kuwa atakaa sawa. Kwa kuwa mkewe analia pale, yuko kwenye maumivu makali sana. Yeye huku ameshauza furaha ya mke wake. Hivyo basi miamala pamoja na pesa za majini zikaanza kuingia kwenye simu yake. Hapo itamlazimu mke wake awe na huzuni siku zote ili yeye azidi kupata pesa. Tony akaja home, anajiamini sana. Akamchukua mtoto na akadai kuwa ataenda kutibiwa katika hospitali kubwa iliyopo mjini. Mke anashangaa. Asa si watakufa na madeni? Maana huko gharama zake sio mchezo. Mwamba yuko serious kabisa na swala. Mke akapigwa sana na butwa, ila inabidi tu afate mumewe alichosema. Basi bana, tunatupa miezi 6 mbele. Kwenye hii nyumba maisha safi sana kwa ndugu Tony. Akaishika simu yake, akafungua hivi, ni miamala tu inamwagika kama mvua. Mara ghafla kuna hali ya tofauti. Akaja mkuu wake Udo. Hapa amekuja rasmi ili amkumbushe kuhusiana na lile swala, lile sharti kuwa furaha ya mkewe ndo umaskini wake, ila machozi ya maumivu kutoka kwa mke wake huo ndo utajiri wake sasa. Kisha akatoweka zake. Tony akadai kuwa lazima vimbwanga vizidi mzee. Haya bana, mke kaleta chakula, mwamba anamkata tu jicho baya ise. Mke ni huzuni tu usoni. Alivyokitesti kile chakula akakitema. Puh. Kimeumana mzee. Yaani unasema hiki chakula ndo ninachopendaga? Kwanza chakula gani ni cha baridi? Unataka uniue? Unataka unitoe roho ili umiliki hizi mali peke yako, umiliki vitu vyangu sio? We mwanamke ni mpumbavu sana. Mara pa pa pa. Makofi ya nguvu mzee, akachukua na kile chakula akamwagia pale chini. Mke ni huzuni, analia tu maskini. Basi bana, alivyoshika simu, miamala ikawa inaingia kama kawaida. Kwa namna anavyolia kwa maumivu makali, ndugu Tony anazidi kuvuna pesa nyingi sana. Huyu mwanamke wametoka naye mbali sana. Mpaka hapa walipofikia, alitarajia kuwa ataenjoy kwa mafanikio ya mume wake. Ile imekuwa tofauti kabisa, maana manyanyaso, kipigo kila siku akiishi. Wakati akiendelea kulia, mtoto wake Chidela akaja pale. Ilibidi aanze kuzugazuga kuwa halii wala cha nini. Mtoto akauliza, kwa nini baba huwa anampiga sana kila siku? Mama ilibidi aanze kukataa pale kuwa huwaga hapigwi. Ila mtoto maskini huwaga anasikiaga sauti kabisa ya mamake akiwa analia. Mama akaanza kumpigisha stori zingine ili wapotezee hili swala. Ila katika uhalisia, moyo wa mwanamke huu umebeba maumivu makali sana isee. Amechoshwa na hiki kipigo anachopewa kila siku. Kikubwa ni kutengeneza maumivu kwenye moyo wa mkewe pamoja na machozi kwenye mboni zake. Basi leo kaja na malaya, kaja na mchepuko tena nyumbani aisee. Wamekaa sebleni, wanaenjoy vinywaji vya hapa na pale. Oma akawa anashuka, huyu mchepuko akaanza kusema, huyu ndo kijakazi ulionambia? Aliumia sana aisee kwa kuitwa kijakazi kwenye hii nyumba wakati ni mke kabisa wa ndoa. Akaanza kumfanyia masaji pale kwenye miguu. Akaona haitoshi, akamwita Oma, we mbwa, emjoo umkande miguu mpenzi wangu hapa bana. Ah, pumbavu nini? Alivyoshuka maskini akaanza kuongea kwa uchungu sana kuwa amemruhusu kufanya vitu vingi sana, kumpiga mbele ya binti yake, kumnyanyasa, kumtukana, ili mradi tu aitunze ndoa. Ila hili swala la kumkanda huyu malaya miguu yake halitawezekana kabisa. Hapo ndipo alipopandisha kichaa cha Tony. Kofi zito, sukuma chini mzee, piga mateke ya kutosha. Alimpiga sana mke wake, ni kama mtu fulani hivi ambaye anaipiga ngoma ipasavyo. Kilio cha Oma kikatawala mle ndani ya isee. Yeye akambeba yule mchepuko wake na kumpeleka chumbani, chumbani anakolalaga na mkewe. Anampeleka huyu mchepuko Akalale kwenye kitanda anakolalaga mke wake wa ndoa. Hili swala linaumiza sana isee. Kwa yote anayomfanyia mkewe huwaga anaumia sana. Sio kwamba anapenda, hapendi, ila hali ya maisha ndo inamfosi afanye hivyo. Anajutia sana, ila ndo hivyo tena. Oma analazimika kulia, maana asipolia tu mwamba atarudi katika maisha ambayo hataki kurudi tena, hataki kurudi tena kwenye zile tabu alizopitia. Kwa hiyo Oma mama, utanisamee, ila utaendelea tu kulia. No way out. Huyu Oma huwaga na rafiki yake aitwaye Olivia. Olivia alishangaa sana isee baada ya kuambiwa ukweli mzima wa maisha ya hapa kwenye hili jumba la kifahari, kuwa Oma anapigwa sana kama ngoma kila siku. Hana amani, hana upendo ule wa wanandoa. Mume anapenda sana mkewe awe analia. Akikutwa tu ana furaha ni kipigo tu kwenda mbele. Ni kweli kuwa wana kila kitu, ila upendo na amani kwenye hii nyumba haupo kabisa. Wakiwa wanaendelea na stori, honi zikalindima mitaa ya getini. Mwamba kaingia, kaja kifua cha moto aisee. Hataki watu waje kwenye nyumba yake, maana hao ni maskini makapuku, wanaleta mikosi na nuksi kwenye nyumba yake. Akaanza kumfukuza Olivia pale. Mke ilibidi aingilie kati kumtetea mgeni wake. Aisee, chapwa kofi, ugomvi ukaanza kupamba moto. Olivia akaamua achukue mkoba wake, akaaga pale kisha akasepa. Mida ya usiku mwingi, begi mkononi kwa mwendo wa kunyata. Minyato ni mingi. Inavyoonyesha anataka atoroke huyu kwenye hili jumba. Tony kwenye kochi anachapa usingizi tu. Akampita, akafata mlango ulipo. Kufungua mlango umerokiwa ipasavyo. Da, du, aisee. Akaweka begi chini kwa utaratibu. Akamfata ili acheki funguo, asije akashtukiwa jamani, maana akikamatwa itakuwa pambe hiyo. Baada ya kuchekicheki pale, akaichukua ile funguo, akaja mlangoni. Baada ya kupambana na kitasa, mwamba anajigeuza geuza tu, akafanikiwa kufungua mlango kisha akatoka mdogo mdogo mpaka getini. Mlinzi sijui yuko mbingu ya saba huko anaota, akafanikiwa kutoroka. Baada ya muda akafika kwa rafiki yake Olivia. Alifurahi sana isee, angalau kichwa chake kimepata upoaji. Kelele pamoja na matusi, vipigo havipo tena, sasa yupo huru kabisa. Akamshukuru sana besti yake kwa kuonesha upendo wa kumpa hifadhi, na akawa anamwahidi kuwa hatorudi tena kwenye ile nyumba ya Tony, hatorudi tena kwa yule mwamba mnyanyasaji wa kijinsia. Ni kweli amejiokoa yeye, vipi kuhusiana na yule binti yake? Ina maana kwamba hana uchungu wowote ule na mwanaye? Na vipi kuhusiana na Tony? Hatomsaka kupitia nguvu za giza? Alipoamka, cha kwanza funguo. Kutafuta sana, akashangaa kuona funguo ipo mlangoni na mlango upo wazi. Ilibidi akamcheki Oma. Ita sana, chumbani hayupo. Mara akaja binti yake aisee, akamsalimia za mchana. Mwamba akadaka wenge. Mchana tena? Kakamhakikishia kuwa ni mchana tena kweupe kabisa, jua ni kali haswa. Akamuulizia mama yake, kakadai kuwa hakajamuona tangu asubuhi. Hata ishu ya chai kaliandaa kenyewe. Akafungua mlango, anaita tu Oma, tafuta kila kona mzee. Mlinzi alivyomwona akaanza kutoka mbio, kajua kuwa kuna kipigo. Alipomuulizia mke wake kama alitoka nje ya geti, mlinzi akasema kuwa madam leo hajatoka isee, yukogo ndani tu huko huko. Akamkaba mlinzi afanye utaratibu wa kumtafuta Oma mpaka apatikane, bila hivyo atatolewa roho na atazikwa mzima mzima. Hadi muda huu anashangaa hakuna taarifa yoyote ile ya maokoto. Zile meseji za miamala hakuna hata moja isee. Alipotuliza ubongo wake ili akague vizuri akaunti zake, kila akaunti akiulizia salio, haamini anachokiona. Anaambiwa kuwa hana kiwango cha kutosha. Akaunti zake zote alizokuwa amezijaza mamilioni ya pesa, mizigo ya kutosha, sasa hivi anaambiwa kuwa ni zero, hamna hela eti. Akakumbuka kuwa kuna begi alijaza minoti midola ya kutosha mzee, Mr. Cash, Mr. Transaction, akalitoa kwenye kabati. Kufungua hivi hakuamini alichokiona. Majani mzee, dola zote zimekuwa majani. Alipagawa mno, anaona kabisa umaskini unamrudia tena kwa kasi kubwa. Kweli bana, Oma anaishi maisha ya amani na upendo mwingi. Kicheko ndo kipo karibu na yeye sasa. Stori nyingi sana na Olivia, bila kujua kuwa kucheka kwake kunasababisha michongo mingi sana inafeli kwa ndugu Tony.
Akaja chapchapu ili apande ndinga aende benki, akacheki pesa zake. Maskini aisee, gari inafeli, haitaki kujongea. Akaona bora atembee zake, akatoka nduki pale, akatua mitaa ya bank. Mwamba akakagua akaunti zake, akamjuza kuwa hamna kitu na akaunti ishakuwa dormant. Muamala wa mwisho uliofanyika ulifanyika mwaka jana. Hakuamini anachoambiwa. Akaambiwa tena kiasi kilichopo ni 112. Tony hataki kukubaliana na ukweli. Alimkaba sana huyu huduma kwa wateja. Huduma kwa wateja akaona hii kesi ishakuwa ngumu, ilibidi aanze kuwaita walinzi, maana bila hivyo atakufa isee. Kwa hasira zaidi akatoka, akaja motomoto mpaka kwa Olivia kwa ajili ya kumuulizia Oma. Akakutana na vichambo aisee vya kutosha, kama alivyomtimwaga kwake siku ile, na leo napo Olivia naye kacharuka kweli kweli, anamtaka atoke tu, hana ushirika naye. Mwamba ilibidi aondoke zake aisee. Alipofika hapa akakutana na mdada anacheka kinoma, akakosea bana, akamfananisha na Oma. Ilibidi asogee. Alipomshtua tu hivi ni mtu mwingine kabisa. Makofi akaanza kumuhusu yeye sasa, na mshikaji wake hakulikalia kimya hili swala, akambamiza bwana Tony. Kwa nini amshike mpenzi wake? Mapepo kichwani mwake yakaanza kumcheka kwa kupiga kelele mno, ilibidi akimbie zake aisee. Akafika mpaka kwa mkuu wake Udo. Baada ya kujieleza sana na kutaka kuomba msaada, Udo akamwambia kuwa machozi yake ndo mafuta ya kuendeshea injini. Injini haiwezi ikafanya kazi kama mafuta yamekauka. Mwamba akalalamika kuwa ameshaondoka, hana uwezo wa kujua hata alipo. Akaambiwa kuwa kwa hivi sasa mke wako ameitafuta amani na furaha ya moyo wake, hivyo basi biashara yetu ya mimi na wewe inazidi kuwa ngumu na haiwezi ikaendelea, maana kibuyu siku zote kinataka kunywa maumivu. Sasa maumivu hayapo, kuna furaha tu kwa mke wako. Akaomba apewe cha kufanya, maana hayuko tayari kurudi kwenye maisha ya umaskini. Akaambiwa kuwa kuna njia moja tu na ndio iliyobaki, hakuna chaguo lingine. Akifanikiwa kulifanya hilo swala, atarudi katika mstari wake wa utajiri. Kile kitendo cha mkewe kutoka na kwenda kuitafuta furaha, basi hii miungu yao imechukizwa sana. Hivyo basi inahitajika afanye kitu kimoja kikubwa sana. Hicho ni tofauti kabisa na ishu za machozi. Inahitajika damu ya mtoto wake, hiyo ndo itabadili ishu nzima za machozi. Yaani kiufupi, inatakiwa mtoto wake atolewe kafara. Basi bana, mchongo wa kumuua mtoto wake ukaanza. Maana asipomuua Chidera, yeye atakuwa kichaa sokoni. Akaja akamkuta kalala mtoto maskini. Alipotaka mnyonge, nafsi inakataa, nafsi inagoma. Akaamua atoke zake tu. Akaanza kuweka sawa panga ili aone namna ya kwenda kumkata Chidera. Noa sana pale ese. Mauzauza yalizidi kumsumbua ndugu Tony, hana raha kabisa na maisha. Ilibidi aje mitaa ya jikoni, maana tumbo nalo aisee linataka chakula. Tafuta sana chochote kitu ili ale, ila ni ngumu mzee, havipatikani. Alipofunua hapa, pilau moja safi sana, harufu nzuri maruani aisee. Alipotaka aanze kula, ni uozo wa dudu tupu. Chakula kinatema harufu mbaya sana. Akajua tu lazima mkubwa wake tu Odo. Ikasikika sauti inasema kuwa damu ya binti yake au yeye awe kichaa sokoni, na muda unazidi kuyoyoma tu. Kwa hiyo hizo chaguo mbili achague moja kati yake itakayomweka salama. Oma alishtuka sana, akapata hisia mbaya sana kwa mtoto wake. Akahisi kuwa mtoto wake yupo hatarini, hivyo anahitaji sana msaada wake. Hapo ndo kichwa kinawaka moto, chini hapakaliki. Anapaswa kurudi tena, kurudi kwa ndugu Tony ili akafanikishe kumkomboa binti yake. Kweli bana, akaingia kiutaratibu kwenye hili jumba na akazama zake ndani. Alipofika hapa akagundua siri nyingi sana za utajiri wa Bwana Tony, kuwa yeye alikuwa anatumika kama chombo tu cha kuzalishia pesa za Bwana Tony. Hapo mwamba alikuwa anazidi kuropoka tu bila kujua kuwa Oma yuko ndani ya nyumba. Akasikia kuwa ahadi ya kumuoa binti itafanyika usiku. Ilibidi Oma apande juu chapu sana, akaingia chumbani kwa Chidera. Chidera alifurahi sana kumwona mama yake. Akamjuza kuwa inatakiwa wasepe haraka sana kwenye hii nyumba. Akatupa limdoli pembeni. Chidera anang'ang'ania tu limdoli kama pipi jojo. Hawa watu kweli watatoka salama kwenye hii nyumba?
Mara ghafla gaidi huyu hapa. Japo binti alijitetea sana kuwa kuhusu ishu za pesa, majumba, yeye hana shida navyo. Anachohitaji aachwe tu na mtoto wake waende wakaishi maisha yao tu. Huyu mwamba naye ana uhitaji sana na hawa watu kwa kuwa ndo wazalishaji na kiini kikubwa sana cha utajiri wake. Kwa hiyo wakiondoka tu watamfanya arudi katika maisha ya kikapuku, awe kichaa mtaani. Naye hilo swala hawezi akakubali, hawezi akarudi kwenda kuzalilika mitaani. Nyonga sana esee. Chukua limdoli la Pipi Jojo pale akalitupa pembeni. Kakaambiwa kuwa kajitulize ndani wewe. Alimbeba na kuja kumfungia jikoni ili yeye tu akakamilishe kazi ya mauaji. Alilia sana bila hata msaada wowote ule. Olivia aliukuta ule ujumbe ulioachwa na ndugu Oma. Yeye kama hatorudi, Olivia amtunze sana na amlee binti yake Chidera kama mtoto wake. Yeye atahakikisha kuwa hatoki kwa Tony bila Chidera. Hata kama kifo kikimkumba, yuko tayari tu. Olivia aliogopa mno, maana maneno ni mazito sana. Mwamba kaja na kitambaa chekundu pamoja na panga. Pipi Jojo kamkumbatia tu mdoli wake bila kumfunika usoni, hawezi akatoboa katika swala lake la kumuua. Baada ya kuhangaika sana, akafanikiwa kuufungua ule mlango. Akawahi eneo la kafara. Alipoingia akaenda kushika panga ili mwamba asikamilishe mpango wake. Likaanza kumnyonga mkewe, likamsukuma akaenda kujigonga akazimia. Mtoto anatetemeka tu, nusura atoe chochote. Baba, mimi nakupenda. Akachukua kitambaa ili amkate vizuri. Sauti ya mkuu wake Odu inamjuza kuwa afanye chapu sana. Ghafla aliyezimia akapata kufungua macho. Akawahi chapchapu akamkamata mkono na kumjuza Chidera akimbie. Wakaangushana kitandani. Hapo ndipo Tony alipochukua lile panga na kutoboa tumbo la mke wake. Chidera aliona ule unyama na ukatili aliofanya mzee wake. Ndipo mwamba akainuka zake akiwa hoi, akamshindilia ili afe vizuri. Akamfata Chidera, maana huyo ndo target kubwa. Uzuri Olivia naye alikuwa kashafika kwenye hii nyumba. Kwa hiyo wakakumbatiana pale, akamjuza unyama wote aliofanya mzee wake. Ghafla mwamba huyu hapa anamtaka Chidera ili amalize swala lake. Mara muda aliopewa ukawa umeshaisha. Hivyo basi akapigwa na shuti nzito sana ya ajabu. Akaanza kudai kuwa amekwisha, amekwisha sasa. Kweli bana, akalivua shati maskini. Tony akawa chizi mazima. Wao wakakumbatiana tu pale. Hapo Chidera yupo katika mikono salama. Tony akawa kichaa totally mitaani, anazurula tu. Tunatupwa miaka 20 mbele. Chidera ashakuwa mtu mzima. Alikuja kuhani kwenye hili kaburi la mama yake. Aliongea vitu vingi sana, ikiwemo na kumshukuru Olivia kwa kumlea vyema. Alimpa na taarifa njema kuwa alipata wafadhili na atakwenda kujiendeleza masomo yake huko nje katika chuo kikuu cha Harvard kilichopo Marekani. Olivia akaja kumchukua binti yake ili waondoke, maana muda tayari umeshakwisha. Lile jumba la thamani limebakia gofu maskini. Unajua hakuna utajiri unaostahili damu, maumivu au machozi ya mtu mwingine. Njia za mkato zinaweza zikaonekana rahisi, lakini mwisho wake huwa ni giza, majuto pamoja na uharibifu wa maisha. Yeyote anayekulazimisha uumize wengine ili upate mafanikio, huyo sio msaada, ni mtego. Na yeyote anayekubali kufanya hivyo anapoteza utu wake polepole bila hata kujua. Maisha ya kweli yanajengwa kwa juhudi, uvumilivu na njia halali, kwa sababu mwisho wa siku pesa inaweza ikanunua vitu, lakini haiwezi ikanunua amani ya moyo. Chagua haki, chagua utu, na kumbuka kuwa mafanikio ya kweli hayaji kwa gharama ya maumivu ya wengine. Na hapa ndo nakuwa mwisho mwa hili tambala linaloitwa Money Tears. Naomba uniandikie maoni yako hapo chini. Umeionaje hii kazi? Naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako muda wako hutojutia.
Uwepo wako ni thamani kwetu, kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy LenjyMedia, kwa movie kali LenjyMedia, LenjyMedia.